Lakini Mungu mrehemu sana mama yangu. Nilitamani sana angeweza kushuhudia hata ndoa yangu, lakini ndio hivyo, Mungu ameweza kumchukua. Naomba msaidie kokote aliko, Mungu aweze kupumzika sehemu nzuri salama kabisa na usalimini. Salama usalimini, apumzike. Mungu, kitu ambacho nilikuwa nakipenda, hata mama yangu angeshuhudia ndoa yangu, ingekuwa ni jambo zuri sana, lakini nimewahi kumchukua. Ila mama, bado nakupenda sana. Siwezi kukumbuka wema wako mama, siwezi kusahau, lakini siwezi kusahau na siwezi kuyaacha na siwezi kuyapita, na bado mengine nayafanyia kazi. Ila Mungu nakuomba mpe wepesi kokote aliko, naweze kupumzika sehemu salama usalimini.
Zikipita hazipiti tena hizi. Jamani, sambusa ndo hizi. Bei rahisi tu, shilingi 100 ya Kitanzania. Kula sambusa jamani. Ah. Fatuma habari? Mama nani? Habari? Kwema. Sambusa.
Oa dogo. Dogo.
Inakuwaje?
Vipi?
Fresh.
Mama kawa.
Kaba kawa niambie ndugu yangu.
Sema nini mdogo wangu? Hapo nifungie sambusa 10. Kuna jamaa kaniagiza pale, anataka sambusa 10. Kwa hiyo nilikuwa naomba nifungie sambusa 10, kuna shilingi 10,000 pale nakuletea kwa sababu aliniambia nikuletee. Lakini nikaona kwamba utamsumbua dogo asubuhi chenji. Kwa hiyo nitakuletea shilingi 10,000, hapo sasa hivi unipe 9,000 unipe na sambusa 10 niende nazo. Alafu nakuletea. Wewe nisikilizie hapa hapa.
Kwa hiyo nikupe sambusa 10 alafu nikupe na change ya 9,000
Nipe sambusa 10, unipe na shilingi 9,000 niende nazo. Alafu utanisikilizia hapa nakuletea shilingi 10,000.
hapa. Basi bali leo usiniangushe.
Naenda kuchukua ile 10,000 pale nakuletea.
Kwa hiyo nikufungie sambusa 10.
Sambusa 10 naenda kuchukua kwa Mangi pale. Mangi ndo aloniagiza yule duka pale pembeni pale. Kwa hiyo nifungie sambusa.
Nikufungie sambusa 10 na nikupe na change kabisa.
Nipe na change shilingi 9,000. Nakuletea 10,000.
Alafu unanirejeshea.
Nakuletea 10,000 mdogo wangu usijali.
Basi baridi, tunajua
Sawa, Wasukuma nyinyi, Wasukuma mnapiga kazi sana. Nyinyi mkianza kulima nyinyi.
tunaanza sasa hivi mambo nini mazingira.
Kaza mdogo wangu. Kaza utatoboa, utatoboa.
Kukaza lazima, si unajua?
Kuna vijana mjini hapo wamekaa tu vijiweni sasa hizi wanakula bange nini, hataki kufanya kazi. Uliza blazameni. Akiwaona vijana raia wanapita wanakaba.
Wanaendekeza maisha mabaya.
Wanaendekeza maisha fulani. Ila Wasukuma nyinyi mnapiga kazi.
Hii ndo kazi.
Changamka basi mdogo wangu. Faster.
Poa poa poa.
Faster faster asubuhi ukafanya biashara mdogo wangu, changamka asubuhi. Deli bado limejaa hilo. 10 10. Kunike ungua sasa. Sasa mdogo wangu naye uchangamki rafiki yangu wewe.
Najua leo
Nimekusifia Wasukuma nyinyi watu wa kazi kazi, naona sasa unaanza kuzingua.
napiga kazi mjomba. Sasa shika kwanza, shika kwanza.
Pia tomato, pilipili, si unajua nini?
Shika kwanza. Shika kwanza nikuongeze na kuongeza moja.
Hizi ngapi kwanza? Unaongeza moja?
Namna hiyo.
Haina shida mdogo wangu. Utatoboa.
Mwisho kala kusema oh, Msukuma wewe ana tabia mbaya namna hii.
Sukuma jau miayusho. Usijali Wasukuma hamna shida nyie.
Baby pilipili nini?
Weka vitu vyote hivyo. Jamaa mwenyewe na mlevi yule lazima apate pilipili kashamka nazo.
Namna gani yani?
Natosha, natosha.
Kama
Sababu zako ziko vizuri kweli mdogo wangu. Nipe 9,000 basi faster. Nasema umekimbiza mdogo wangu.
nimekimbiza wapi mwisho unaona ile yenyewe hapa 3,000 nini?
Usijali, usijali mdogo wangu. Poa, nisikilizie sasa hapo mdogo wangu, sawa?
Au sio? Kwa hiyo ndio pale chini au?
Nisikilizie. Hapo kwa Mangi hapo nyuma hapo.
Ah, kwa Mangi. Basi poa, usichelewe.
Usijali. Poa mdogo wangu, nakuja sasa hivi, nisikilizie hapo.
Haina noma, ndo tunaanza.
Nisikilizie. Poa usijali.
Usichelewe basi.
Sikilizia.
Mapema kama hivi. Namna gani?
Ehe, vipi mama Fatuma nilete hapo? Sasa ngoja kipindi namsubiri, acha nilete. Mambo sio mengi sana. Hii ndio sambusa kali. Ehe mama, kwa ngapi?
Wewe mbona sasa unampa mwenzio nini? Au umeshaelewa hivi?
Kuna mfuko wenyewe hamna. Mama mwazime bakuli shoga yako.
Wewe sambusa unataka? Nipe moja nipe change.
Pamoja na kuchenji sina mama, tunaigiza tu namna gani?
Nenda sasa. Bakuli. Bakuli wapi?
Ko
Change dada.
kwa mama umegaili.
Nimegaili hela yangu naona hainitoshi.
Basi baadaye mama nani? Wewe sambusa kali kabisa hizi mpya. Yule babu ni bwana anachelewa na yeye. Mimi nawahi. Ah. Ndio ushapigwa hivi.
Sasa mke wangu, mimi ndo naondoka hivi. Baadaye unajua tena
Kwa hela.
hela nimekuachia pale shilingi 7,000 pale ndani utaikuta. Utaikuta.
Mimi 7,000 inanitosha nini?
Sasa mke wangu, unajua ile yenyewe jinsi ya uchumi jinsi ilivyo. 7,000 nimekuachia pale, mazingira mengine jioni uta crash.
Ah, hizo sio shida zangu, shida zako wewe. 7,000 mimi inanitosha nini? Ni ile asubuhi, ni ile mchana, wewe usiku urudi ule. Nafikiri inatosha ile. Na nishakwambia nina shughuli ile, kuna sehemu naenda shughuli yangu kanialika shughuli. Inatosha ile 7,000?
Sasa baadaye bila.
Kwani wewe una hela wewe?
Hela yuko kwa nauli tu mke wangu iwapo.
Ah, leo utatembea.
Mke wangu hela nauli tu.
Leo utatembea. Mimi ile 7,000 initosha. Kwanza leo naenda kwenye shughuli. Ile hela haitoshi. Kwa nikiongezea na hii hapa itakuwa hapa. Kwa hiyo nenda tu. Ah, salimie.
Chai kashanipikia unakuaje tena na hii? Eh? Eh Mangi.
Eh.
Nakuaje?
Safi shwari.
Swali njoo tuongee kwa ndugu yangu.
Ah, karibu.
Ah, nimekaribia naona kiwa jua ndo kinaanza kutoka hivi.
Eh.
Namna gani?
Ndio najua kali kweli kweli.
Jua linaanza hivi.
Eh bwana.
Sijui msimu wa nini huu.
Huu bwana huu sijajua ni msimu wa nini lakini ndio hivyo tena kipindi cha jua hiki. Eh.
Sasa wana Mangi, kuna mtu hapa sijui alikuja, sijajua inakuaje, yani sielewi. Kuna blaza nimkutana naye huku amevaa kofia hivi.
Eh.
Kofia hivi chini sasa amevaa pesi vile.
Eh.
Ameniambiaje? Aenda kwa bwana Mangi, umemwagiza sambusa.
Eh. Unasema yukoje?
Akavaa kofia hivi, kavaa kofia chini kavaa pensi.
Eh.
Sasa zake nyeusi nyeusi, yani kama mchezaji wa Yanga. Kaniambiaje? Umemtuma sambusa.
Mbona sijamuona?
Ndio sijajua na kweli nimemfungia sambusa na nimempa na chenji ya shilingi 9,000.
Eh.
Kaniambia yeye akirudi huku atanirudishia 10,000.
Alafu ushapigwa rafiki yangu. Hujajua kama ni mjini nini?
Mjomba nakuniambia nimepigwa.
Ah, sio kidogo, ushapigwa.
Mjomba acha masiara basi. Kaniambia anakuja hapa.
Yaani wewe uone hicho kichochoro hicho utakuwa ameingilia hapo. Hebu wewe nenda kwanza uone kama na.
Ah, acha batani bwana Mangi.
Mimi nakwambia hajaja kweli ujue.
Kwa hiyo ndio kuna
Sio masiara. Hebu nimemuona kama amepita hapa. Si unaona kichochoro kile ushapigwa tayari mjini hapa. Wewe mtu badala ungekuja naye umekuja tu alafu leo ukamchukulia poa.
kwa hiyo Mangi ndio kuna mbele nimepigwa. Ah.
Ushaingizwa kingi.
Shajiandaa?
Eh.
Shika la shule. Ukasome. Unaelewa?
Eh.
Wewe
Ema, nenda shule.
nenda shule. Kazi za ndani umemaliza?
Hapana.
Ehe.
Naomba leo niende shule.
Unaomba. Eti mama naomba leo niende shule. Uende shule wakati kazi za ndani hujamaliza?
Nikirudi nitafanya mama.
Hebu kwanza kusogea hapa. Haya. Babako anakupa bei gani ya shule?
1000.
Leta hapa. Fasta, fanya haraka. Yaani uende shule. Alafu hela yote hiyo unaenda kula wewe shule. Eh?
Ndio.
Ndiyo, muone. Hujaosha vyombo, vyombo vile pale, unaviona vile? Vinakungoja wewe. Ndani humu hujasafisha, bado hujafua. Alafu unataka kwenda shule. Nenda kabadilishe hizi nguo za shule hizi. Utoke humo ndani uje kuosha vyombo. Ukimaliza kuna nguo za kufua. Ukimaliza usafi ndani. Tunaelewana?
Ndio.
Unanielewa wewe?
Mm.
Sawa?
Ndio mama.
Haya, nenda kabadilishe nguo, fanya haraka. Nenda. Unalia nini? Unalia nini huko ndani? Mimi sijaolewa na babako hapa nije kuwa mfanyakazi wa ndani, nimeolewa na babako hapa nije nimridhishe. Eh? Wewe unaenda shule bila kuosha vyombo, tegemea nani akuoshe? Puuzi mkubwa yeye. Fanya haraka, unalia nini huko ndani? Toka. Toka nje. Toka. Unalia nini? Umepigwa?
Hapana.
Umepigwa? Kwani mtoto una matatizo gani? Eh? Eh?
Nisamehe mama.
Nikusamee nini?
Nisamehe.
Haya, haraka sasa unaviona vile vile. Njoo, njoo, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Haya, nyamaza kimya. Usitaki kunijazia majirani hapa. Tunaelewana? Kaoshe vile vyombo faster. Haya, nenda. Puuzi. Na fanya haraka, ninaondoka hapa. Nikirudi nikute kila kitu umeshamaliza. Vyombo uoshe, ndani usafi, fanya usafi, nguo ufue. Ole wako nikute hujamaliza. Mkubwa. Yaani mimi niwe nakuoshea vyombo wewe, unafanya kazi gani hapa wewe? Unajua kula tu. Sema fanya.
Poa dada, mambo
Poa, niambie.
fresh vipi?
Safi.
Sasa samani, lakini hivi unaitwa nani?
Amina.
Wow, jina zuri. Mimi naitwa Anodi Fredi Mlimbe.
Jina zuri hata pia.
Eh, okay, sasa sikia nikwambie kitu. Mimi nimetokea kukupenda. Yaani jinsi nikikuangalia tu jinsi ulivyo, shepu yako, macho yako, yani navutiwa sana na wewe. Kifupi nahitaji kuwa na wewe. Na sihitaji unipe jibu baya juu yangu. Sawa.
Nakupenda pia.
Nahisi kama naotaota hivi. Yaani
Nakupenda pia.
okay. Asante. Naahidi kitu basi kama kweli unanipenda.
Mimi nakupenda kufa kuzikana.
Unanipenda kufa kuzikana. Basi na mimi nakuomba kitu kimoja. Hiki ulichokiongea ukifanyia kazi, sio ukiongee yani kama ukiongea.
Okay, poa.
Sasa wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Niko naelekea nyumbani.
Maana kila nakusimamisha hapa kidogo ingawa ni muda mchache lakini basi okay sawa, mimi nilikuwa naelekea hivi basi twende tutaachana hapo mbele.
Na? Na
Mwalimu wetu si hapa anatupenda. So mwalimu wenu nyie anawapiga anapiga. Sasa hapa mwalimu wetu ukipata zote anakununulia zawadi.
Hadi sisi sio kwamba sisi hapa tunapiga. Sisi hapa nyingine tunakosaga zote. Ndio maana mwalimu anatupigaga.
Ehe, hapo sasa mjoni naonyesha madaftari yangu. Oneni mwenzenu nilivyo na akili.
Hapa kapata.
Kila siku napata hadi mwalimu ananipa zawadi.
Hapo umekosa. Ngoja.
Sasa siku moja tu, siku moja.
Sasa hapa si umekosa.
Ona huku kote nimepata. Mimi na akili wewe. Ona hapa hadi mwalimu kaniwekea vizuri. Mimi na akili hadi la.
Umepata kote shoga yangu. Mpaka natamani kuzimia.
Nakosa siku moja moja.
Namwambia mwalimu wako.
Mimi sina akili.
Hadi hapa. Jamani hapo umepata.
Oneni. Naomba daftari langu.
Letu.
Nyinyi mnahangaika nini hapa eh? Sasa hivi sasa mna daftari yenu sasa hivi. Nachukua na achana naanza na hili hapa. Kila mkiona sasa hivi saa 4. Sasa hii daftari Kila siku saa 4 nachukua madaftari wote watatu. Naenda na chuma moto. Sasa osi mkubwa. Kichwa kikubwa kile amende.
Hai, kumbe unijue, takukomesha.
Anasema hivyo na.
Mimi hapa.
Sasa ifanye nini?
Nitakufanya kitu.
Ai! Tumbo langu.
Na ukome kunivamia vamia.